Hawawezi endelea, kwa maana Mungu anatia imani ndani yetu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu hupatia kila mmoja, aligawia kila mmoja imani. Ni vile ulipewa ka imani ndiposa ukaweze kuichochea ile imani ikaweze kuwa kuu na ikafanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Sitting na hiyo iko sawa.
Imani ni nini? Haleluya.
Amen.
Wacha tuambiwe imani ni nini na mchungaji.
Neno nasema hivi, Hebrews 11 verse 1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Verse 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu.
Ngoja hapo kwanza mchungaji. Tungoje hapo, twende pole pole. Umefika verse 3.
Yeah.
Okay, maandiko inasema imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana kwa macho.
Nipige chini sasa. Nataka nipige shoti na Bible.
Haleluya. Kwa hivyo imani ni kitu ambacho unaamini, na ukiamini ni kama vile mpanzi anaenda anatengeneza shamba, hayaona mvua, anaenda anachukua, anapalilia vizuri, anapanda mbegu yake pale, anakuwa na imani kutakuja mvua, na mvua ikikuja inyeshe, ile mbegu itamea, na ikimea baadaye ataitunza mpaka itoe mazao yake. Haleluya. Kwa hivyo nasi imani yetu ni kwamba tukaweze kuiamini neno la Bwana. Na maandiko tunapoendelea kuona tuone inasema ya kwamba huwezi kuwa na imani kama uiamini Mungu. Haleluya. Ni mpaka uamini Mungu kwanza, na utakapoamini Mungu kwanza ndiposa sasa ukaweze kuwa na ile imani. Na imani ni maandiko inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Haleluya. Kwa hivyo imani hakuna mahali utaenda upate imepandwa useme imani ndiyo ile. Imani hakuna mahali utaenda uipate imesimama useme ile ndiyo imani. Haleluya. Bali ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kama service. Haleluya. Kitu kama sasa tuseme kitu kama elimu. Mtu ambaye amesoma na yasoma, hata wakisimama pale wawili huwezi jua huyu amesoma huyu hajasoma, lakini ile ni kitu iliyo ndani. Haleluya. Ndio sasa kulingana na ile mambo au watu wawili watafanya, ama ile mambo kulingana na kuelewa kwao, ndiposa itafanya uweze kutofautisha huyu mtu amesoma na huyu mtu hajasoma. Haleluya. Nayo imani ni bayana ya mambo hayaonekani kwa macho, na vyote maandiko imesema ya kwamba vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu viliumbwa kwa imani. Haleluya. Mungu hakutumia, hakuenda akaokota kitu akatengeneza akasema na kiwe hiki. Hapana. Yesu alitumia maneno ya mdomo kulingana na ile imani aliyokuwa nayo. Akasema na kuwe nyoka zikakuwa, akasema kuwe hiki kikakuwa, akasema ulimwengu kuwe hivi ukakuwa. Ukisoma Genesis chapter 1 utaona. Haleluya. Kwa hivyo sasa alitumia imani kutengeneza dunia. Na sisi akamwambia Musa, nimekufanya Mungu kuwa kwa Farao. Haleluya. Musa alipoenda Misri alifanyika kama Mungu, naye Mungu akamwongezea imani ili yale yote atatenda pale yakaweze kufanikiwa. Haleluya. Ndiposa tunaona muujiza wa Musa alipoenda mahali pale, waganga wote wa Misri wakatengeneza nyoka, naye Musa, Mungu akamwambia Musa, umeshika nini? Akamwambia niko na fimbo yangu niliyotoka nayo kule nilikuwa Midiani. Akamwambia fanya hivi, hebu iweke chini. Akaweka chini, ikageuka nyoka. Haleluya. Kama Musa angekuwa na imani, ile fimbo ingegeuka nyoka, wote wangekimbia. Haleluya. Hata Musa angetoroka, lakini kwa sababu alikuwa na imani, alijua ya kwamba kile anafanya ni imani ile Mungu amemwekea ndiyo inafanya kazi. Haleluya. Kwa hivyo imani ndiyo inafanya kazi. Ukiona mhubiri anahubiri anafanya miujiza, ameongezewa imani na Jehova. Na siku ya leo tunaenda kuomba imani tukimalizia, na ile imani ndiyo itaweza kutubeba kuenda mbali. Haleluya. Pasipo imani hata korona tuifanye nini? Tutaiangalia kwa macho, lakini tukiamini tu Bwana naye atatenda. Wanafunzi wa Yesu wakamujia, wakamwambia, Mwalimu, haya mambo tunaona ukifanya tunashangaa, hebu tuongezee tu imani ili tukaweze kuyafanya. Naye akawaambia nini? Akawaambia, nyinyi mngekuwa tu na imani kidogo kama mbegu ya ndani, at least mngeambia ule mlima ng'oka ukajitokeze baharini na uende. Lakini walikuwa wamepungukiwa na imani. Haleluya. Leo tumekuja kujenga imani zetu. Leo tumekuja kujengewa imani. Bwana Ongezea imani. Tukitoka hapa kila mmoja atakuwa na imani. Pale unanisikiliza ukiwa, nataka kuambia ya kwamba imani inaenda kuongezeka, na imani ikiongezeka, yale yote unaona ni mlima mbele zako, Bwana ataweza kuyaondoa. Yale yote unaona ni kizuizi, Jehova anaenda kukuondolea. Alimwambia Zerubabeli, nitageuza magari ya maadui zako, farasi zao zote na gari ya vita nitapindua, na nikishapindua wote wataanza kuona. Mungu hakuwa mahali pale, alitumia neno la imani akasema atazigeuza, na atakapozigeuza atamuita kwa jina. Kuna watu leo wanaenda kuitwa kwa majina. Leo mnaenda kuitwa kwa majina, maana Mungu yuko na amesema, Jehova yuko na ametawala. Maana kila mtu ataongezewa imani, na ukiongezewa imani, zile njia ulikuwa unashindwa kutembea, kuanzia leo utaanza kutembea. Yale mambo ulikuwa huwezi fanya, kutoka leo utaanza kufanya. Maana imani ikishaanza kufanya kazi, nawe utaanza kuinuliwa. Imani ikishaanza kufanya kazi, yule aliye mahali mgonjwa atainuka. Imani ikishaanza kufanya kazi, ile biashara ililala itainuka. Imani ikianza kufanya kazi, yule alikuwa hati ndoto ataanza kuota. Imani ikianza kufanya kazi, yule alikuwa na uwezo wa kuaccess anga ataanza kuaccess anga. Haleluya. Tuendelee mchungaji.
Verse 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema kwa imani Abili alitolea Mungu sadaka kwa imani. Unajua vitu zingine tunafanya tusifanye kwa sarakazi, tufanye kwa imani. Maana imani yako Mungu anaangalia. Ndiposa unaona Mungu aliangalia imani ya ule mama mjane aliyetoa tule tusenti tuwili. Akasema kunaye wote mmetoa ndio, lakini kunaye ametoa kama amemaliza. Haleluya. Tuacheni unafiki katika kazi ya Mungu. Wacha tukaweze kuongezewa imani, tujue yale tunafanya kama tunafanya kweli ama kuna mahali tunajichanganya. Haleluya. Haiwezekani tusimame kuhubiri na kuhubiria watu tukae katika hali ya kusononeka. Mungu aliye na imani yuko. Yeye alienda na watu wakasema huyu jamaa amejiinua sana, tuende tukamrushe katika bonde. Lakini alienda tu akapita katikati yao akawacha wakisubaa mahali pale. Huyu jamaa alikuwa na imani. Hii imani ndiyo tunahitaji wa Kristo ili tukaweze kupasua miamba. Mungu alimwambia Zerubabeli kwa imani, milima yote iliyo mbele yako leo Bwana analeta burundosa, hakuna milima itasimama mbele yako. Leo Bwana analeta katapira, ile jiwe ilikuwa imekuzuilia hiyo itakuwa imeondoka. Haleluya. Wakati Yesu alipokufa, Maria Magdalene wakashikana wakapaka mwili wake mafuta. Walipokuwa wanaenda wao walikuwa wanaulizana, tuliacha mahali pale kwa lango kumewekwa jiwe, lakini ni nini itatusaidia kuliondoa? Maana hatuna uwezo wa kuondoa. Lakini hawakujua kwa imani kuna malaika alikuja akasema, jamaa hafai kukaa mahali hapa, akabingilisha lile jiwe likatoka pale. Wao hata kama hawakumkuta, lakini hawakuwa wanashinda kuingia. Leo ninasema kwa imani kuna milango ya mtu inafunguliwa. Leo ninasema kwa imani kuna maisha ya mtu inabadilika. Leo ninasema kwa imani, mahali ambapo umekaliwa, Roho wa Bwana na imani ya Jehova inaenda kukuingiza mahali ambapo yawaingia, unaanza kutembea na wakuu, maana ni Jehova amesema, hakuna litakalo kuzuilia, maana ukipata imani umepata vyote.
Amen.
Haleluya. Tuendelee pastor.
Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali akinena.
Amina.
Amen.
Tuendelee.
Verse 5. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha.
Amina.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Verse 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye ni yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtambuao.
Amina.
Amen.
Maandiko inasema wazi, hakuna vile unaweza kumwamini Mungu Ama kuwa na imani kama hujamwamini yuko. Kwa hivyo hata tunapoendelea, kwanza kitu ya kwanza tujue ni mpaka tuamini kwamba Mungu yuko. Na tukiamini Mungu yuko, tuamini pia na yale matendo anafanya. Na tukaamini pia yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna kitu nataka ushike hapa. Hakuna vile unaweza amini Mungu. Unaweza kuwa na imani na kwanza uamini Mungu. Kitu ya kwanza ni uamini Mungu. Mahali uliko umelala kwanza, wewe unayenisikiza umefinyiliwa na magonjwa, kwanza amini kuna Mungu. Na tukienda kumalizia ibada, imani inaenda kufanya kazi kwa maisha yako. Pale ambapo unaona mambo imeenda mrama, ukafikiria ujitoe uhai, kujitoa uhai sio suluhisho. Kwanza amini Mungu. Ukiamini Mungu naye atakuongezea imani, na baada ya kuongezea imani utaona kile kitatendeka. Hautakuwa mtu wa kulia tena, hautakuwa mtu wa kawaida, hautaanza kulia. Maandiko inasema kuna jamaa alikuwa anaitwa Enoko. Mungu aliona huyu jamaa kulingana na imani yake, sitaacha akaanze kifo na mauti, lakini kwanza nitamuondoa, na si ati nitamuua, nitambeba akiwa uhai. Haleluya. Imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana. Ninataka uanze kuunda mambo sasa, maana Jehova naye kuna kitu anatenda. Kabla tujamaliza ibada hii, kuna tumiungu nataka tuanze kuumba ili tukaweze kusaidia wengine, ili tukaweze kusaidika. Mahali uliko unanisikiliza, ninataka usukue hatua, uanze kuenda mbele za Bwana, uanze kujua kile ambacho ninafunza, maana ni roho ambaye ananena ya kwamba ni ukaweze kuamini Mungu kwanza, na utakapoamini Mungu nayo sasa anza kufikiria jinsi ambayo utakavyoumba tu vitu. Leo maneno tunayoenda kutamka hapa ni kwamba tutakuwa tunaambia kitu ondoka, kinaondoka. Haleluya. Magonjwa hakuna kuwekelea mikono, ni kutiisha kwa jina la Yesu. Maana anasema niaminini, na kile ambacho mtaomba kwa jina langu nami nitaweza kukitenda. Leo tunaenda kufanya hivyo. Mahali ulipo tu unafinyiliwa, mahali ulipo unajua kile kinakutesa, mahali ulipo unajua nini changamoto kwa maisha yako. Leo ninataka kukuambia yuko Mungu ambaye ana imani, ambaye ametuletea imani, tukaweze kuifanyisha kazi, tukaweze kuinua waliolala. Maana wakati wa Yesu yeye alitumia imani akaokoa. Yesu alitumia imani akainua. Yesu alitumia imani akaponya. Na sisi ametuambia ya kwamba tutakapo tumuamini, yale tutatenda mengine yatakuwa hata zaidi ya yale yeye alitenda. Haleluya. Kwa hivyo ni sisi tukaweze kuamini naye akatenda. Pastor.
Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndio. Ndio. Haleluya.
26. Hapata kuwa na
Ngoja hapo kwanza. Bwana amesema nini? Mimi Mungu nitabariki maji yako na chakula kile unakula. Nitakuondolea magonjwa. Haleluya. Na si ati alisema akiwa mahali pale. Ni kwa imani Bwana ataondoa magonjwa. Ni kwa imani chakula kitabarikiwa. Ndiposa umesikia ndugu amesema yeye amewekewa sumu amekula. Ni maandiko imesema mtawekewa sumu, mtaumwa mpaka na nyoka na mtakufa. Hakuna kitu kitawaangamiza. Maana imani ikifanya kazi inakutenganisha na mambo ya dunia. Imani ikifanya kazi hakuna mchawi ataangalia uso wako. Watafanya serikali kwa vioo lakini hawataweza kufaulu. Anga yako ikifunguka utakuwa tu unawachezea. Anga yako ikifunguka watakutafuta hawatakuona. Anga yako ikifunguka biashara yako itainuliwa. Anga yako ikifunguka watoto wako watabarikiwa. Amesema atabariki chakula zako, amesema pia na maji atabariki, akasema ataondoa magonjwa. Nasi kwa imani sasa tunaondoa magonjwa yote ya wale ambao wanateseka. Kwa imani sasa tunavunja vunja viwango yote, mikosi, nuksi na laana. Kwa imani sasa tunaharibu mitego yote ya giza, yote ya mkuu wa anga, yote ya baharini, yote ya nchi kavu. Kwa imani tunaondoa. Sema ya. Tuendelee mchungaji.
hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
27.
Tuko hapo sawa.
Amina.
Anasema ya kwamba mimi Mungu katika nchi yenu Hakutakuwa na watu wataavya mimba. Kama unanisikiliza mahali, umetafuta muujiza, umechoka, umejaribu kung'ang'ana, imeshindikana, iko imani nimekuletea. Ni kwa imani utapokea kile unahitaji, sio kwa chalakazi wala kuomba mengi. Unaweza omba sana na ukilia, lakini kuna kitu umebakisha. Kwa imani utatendewa. Ninasema kwa imani, ndiposa Bwana atakukumbuka. Akiangalia imani yako, kuna mambo itayengeka. Akiangalia imani yako, kuna miujiza utapokea. Akiangalia imani yako, utatembea kama mtoto wa mfalme. Akiangalia imani yako, utaanza kutafutwa na ulimwengu. Hawakutafuta wakudhuri, wanakutafuta hili wakaweze kukuinua. Haleluya.
Amen.
Tuendelee pastor.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Tuko pande hii. Yako imeishia hapo. Tuko pande hii.
Verse 15.
15.
Uko wapi?
Uliachia 7.
Verse 7. Neno nasema hivi: kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Amina. Amina. Kwa imani Mungu alinena na Nuhu, akamwambia miaka itakayokuja nitaweza kuangamiza ulimwengu. Naye akamwambia jenga safina, na wale watakusaidia kuwa nao wahubirie, uambie ya kwamba mimi nitakuja kutenda. Haleluya. Lakini Nuhu akaanza kuhubiri. Ni jinsi tu vile unaona tunakuhubiria, tunakuambia tubu dhambi zako, Bwana Mungu anakuja hivi karibuni, anakuja kuinua na kuokoa kanisa lake. Lakini hawakusikiliza Nuhu. Nuhu akaendelea kujenga safina. Ifikapo miaka 100 Mungu akaweza kuona imani ya huyo mtu, ikawa amekamilisha kujenga safina. Na alipokamilisha kuijenga, Mungu akamchagulia wale anaingia nao ndani. Nataka kukufunza nini? Kile Bwana ambacho alikisema atatenda, yeye si binadamu aseme uongo, atatenda mpendwa. Kama Bwana alisema atatenda, atatenda. Bwana kama aliahidi atakuinua, amini tu atakuinua. Daudi alipopakwa mafuta alikaa miaka 15 ndiposa akaweze kuwa mfalme. Angalia hiyo mpendwa, wewe umekaa miaka ngapi tangia mtu wa Mungu apite kwako, ama usikia akihubiri akuambia utainuliwa? Wacha kuwa na haraka ya kungojea mambo, enda tu pole pole, Jehova atatenda. Enda tu kinyenyekea, Mungu atakuinua. Maana kile amesema si mwanadamu aseme uongo. Yeye amesema atakuja kukitimiza. Akamwambia Nuhu, jenga safina, nitakuja kumaliza dunia, maana nimeona uovu hao umekuwa ni mwingi mno. Naye Nuhu akachukua hatua, akaweza kuamini, akajenga safina, akajenga mwaka wa kwanza, mwaka wa 40 akajenga, mwaka wa 60 akajenga. Ilipofika miaka 100 Nuhu hakupungukiwa na imani, alikuwa tu bado anakamilisha. Na baada ya kukamilisha, Bwana alikuja, na alipokuja Nuhu na familia yake, hao ndio waliokoka. Sema amina. Nataka kuambia nini? Bwana kile ameahidi kutenda atatenda. Usipungukiwe na imani. Nimekuja kujaza pale palipungua. Nikuambia ya kwamba endelea kutia mkazo, endelea kuamini atatenda, endelea kumtumainia. Yeye ndiye aliye na jawabu ya maisha yako. Endelea kumuinua, yeye ndiye atakaye kubariki. Haleluya. Kwa imani Mungu akamwambia Abrahamu, hata jamaa yako uende. Hakumwambia kule ataenda. Alimwambia ukianza kutoka tu, mimi ndio nitakuonyesha kule utaenda. Hebu jiangalie tu mpendwa, sasa imefika wakati Mungu akwambie toka hapa enda Uganda. Hujawahi kanyanga Uganda. Akwambie enda nitakuonyesha kule utaenda, na wewe ushike safari. Nuhu alimwamini Mungu, ndiposa Mungu naye akaangalia imani yake. Nuhu akaacha kwao. Alipoacha kwao, Mungu akaandamana naye. Alipoenda akaandamana na Lutu, akamwambia bado nataka mtengane na huyo jamaa, Maana sitaki useme nilikuwa na watu wa kwetu ndiposa Mungu alikuinua. Alipoachana naye ndiyo Mungu akamwambia sasa imefika wakati wa kuinua. Mungu akamuinua Ibrahamu. Ibrahimu akakuwa baba wa taifa. Haleluya. Kwa imani Sarai alipokuwa amepita menopause, Mungu akampatia uwezo wa kupata mimba na akapata mtoto. Scientists wale tuko nao anasema mtu akifika 45 and above hawezi pokea kupata uwezo wa kupata mimba, lakini Sarai alikuwa na tumaini. Mungu akafanya mahesabu yake. Mahesabu ya Mungu sio ya mwanadamu, ni ukaweze kuamini. Imani tu ndiyo inafanya kazi kwa Mungu. Haleluya. Ibrahimu pale pale akajaribiwa. Kuitwa kwake baba wa taifa ni imani yake ilichangia. Nawe nataka kuambia ya kwamba utakapopokea ujumbe huu, anza kupractice imani. Maana ukipractice imani, kuna mahali Jehova atakufikisha. Ukianza kupractice imani, kuna mahali Bwana atakuweka. Ukianza kupractice imani, Jehova naye atakuinua. Maana alimwambia nitolee huyu mtoto wako sadaka, naye hakusita, akaenda kumtoa pale pale, akaona imani yake, naye akaweza kumuinua. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuambia mpendwa, hata tukienda wapi tufanye nini, pasipo imani ni kazi ya bure. Haleluya. Ni tukaweze kuliamini neno la Bwana, Bwana naye akaweze kutukumbuka, tukaendelee na imani ili nayo ikafanye kazi. Tuseme Timotheo wa pili 1:6.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ndio. Amina.
8.
Bwana anasema nini? Ni ukaweze kuchochea karama yako. Nimewaambia ya kwamba kila mmoja alipewa kaimani kake, na kale kaimani ni kile kipawa ulipewa ukifanyishe kazi. Maandiko imesema katika Timotheo, ni ukaweze kuchochea ile imani yako ili ikaweze kufanya kazi na Mungu naye akaweze kukuinua. Kuna mtu alipewa kipawa cha unabii, wacha kulalia kichochee. Leo, kuanzia leo Bwana amesema ya kwamba tutawekea mikono yetu sisi mitume, na ukiwekewa mikono itasibuka. Leo sitaweka mitume mikono, nitaongea tu kwa neno la mdomo kudhihirisha ya kwamba imani inafanya kazi. Haleluya! Na hiyo imani ndio utatumia ukaweze kuipractice mahali uliko. Wewe ni mgonjwa umelala, nataka ukapractice imani leo, na utakapoipractice Bwana atakuinua. Wewe umelemewa, umeona maisha imefika mwisho, nataka kwanza uamini Mungu na ipractice ile tunaenda kufanya, Bwana anaenda kukuinua. Maana maandiko imesema imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! Angalia safari ya Musa kutoka Misri. Miujiza yote Musa aliyoifanya ni kutumia mdomo tu na kutamka. Alipotamka ilikuwa inafanyika, maana aliamini Mungu ana uwezo. Leo nataka tuamini Mungu wetu ana uwezo. Nataka tuamini Jehova anaweza. Tuamini ya kwamba Yesu anastahili. Tuamini ya kwamba Yesu ndiye mfalme na akaweze kutuongoza kwa imani yake, na atakaza tuongoza kwa imani, nasi basi tutaendelea kumtumikia na kufanya yaliyo mema. Romans 10:17. Waroma 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Ndio.
Lakini nanena, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia.
Amena.
Sauti
Tukae hapo.
yao imeenea.
Hiyo mstari mmoja iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema chanzo cha imani ni kusikia. Kile ambacho umekisikia na masikio yako, hiyo ndiyo chanzo ya imani. Na ndiyo nimekuja kuambia leo, imani zetu ni mpaka zikaweze kuvivika. Imani zetu ni mpaka zikaweze kuinuka, ili tukaweze kuumba makuu. Imani angebishana na Muumba, Musa angebishana na Mungu, angetoboa kwa Farao. Lakini kwa ile imani iliweza Mungu Musa akaweze kufaulu. Kile ambacho alisema mahali pale kilitendeka. Nami nataka kuambia ya kwamba kwa imani leo tunaomba tu vitu Ambavyo tutakuwa tunasema ni Mungu ametenda, sio sisi. Haleluya. Ni nini unaomba kwa maisha yako? Anza kutafakari sasa. Ni nini ambacho ulijaribu kikakushinda? Anza kutafakari sasa. Ulihitaji nini kikakataa kutendeka? Amini sasa. Ni nini ulihitaji kufanya ikashindikana? Leo tunaenda kuumba imani. Na hiyo imani tunaenda kuumba, Bwana anaenda kuitenda. Haleluya. Elisha katika mji wa Jeriko alienda akapata kisima cha maji. Maandiko yanasema watu wa mji ule waliona mji ni mzuri na wakaona maji yapo, lakini yalikuwa ni machachu. Wanawake wakikunywa na wanyama wote wanaavya mimba. Haleluya! Lakini kwa imani aliitisha tu chumvi, ni kitu nomo. Akasema nipatie bakuli mpya na chumvi. Akaenda pale katikati ya maji akamimina ile chumvi, maji yakaweza kubadilika. Nawaambia imani ni baadhi ya mambo ambayo hayawezi onekana kwa macho. Imani ni kuamini Mungu, yeye anatenda na atatenda. Kile umesikia kishike na ukaweze kukifanyia mazoezi. Unajua, ukiangalia wale watu wa ulimwengu na watu wa kuokoka hawawezi endanisha. Maana ukiambia mtu ninaweza wekelea mgonjwa mkono apone kabla hata ya kunywa dawa, hata kuamini. Yeye anaamini dawa ndio itamponya. Haleluya! Lakini sisi tunaye roho ujasiri. Maandiko imesema hapa, roho ambaye tuliumbiwa, hatukuumbiwa roho wa uoga, bali tuliumbiwa roho wa ujasiri ili akaweze kuenenda nasi. Kwa hivyo kila mahali unaenda, amini Mungu na uende na ujasiri, nawe utafaulu kwa maisha yako. Amini Mungu na uende kwa ujasiri, nawe utafanikiwa. Amini Mungu na uende na ujasiri, nawe utamuona Mungu wa matendo. Yale yote unahitaji kuyafanya, utayafanya na utafanikiwa. Haleluya. 1 Corinthians 12:9.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amina. Nikimalizia nataka kusema nini? Kila karama ambayo umeona ni Mungu peana, na ni mpaka ukuwe na imani ndiposa ukaitimilize. Bila imani huwezi kufaulu. Umesikia kuna mwingine alipewa karama ya nini? Ya kuponya magonjwa. Kama una imani huwezi ponya magonjwa. Kama una imani huwezi kufanya miujiza. Haleluya. Huwezi tafsiri ndoto. Na pia huwezi kuwa nabii wa Mungu na una imani naye. Haleluya. Na huwezi kupambanua ndoto ama lugha kama una imani. Basi leo tunaenda kuomba Bwana. Na ninajua ya kwamba yale tunaenda kuomba anatenda. Maana tunaenda kuitisha huyo roho wa imani aingie ndani yetu. Yule alikuwa anafifia imani, imani yake ikaweze kurudi, akaweze kufanya mambo makuu. Kuna watu watatafutwa na mataifa, kuna watu watafanya biashara kubwa, maana kile unaenda kuitisha imani yako inaenda kukileta. Na kitakapokuja usisahau Bwana Mungu wako. Kitakapokuja usisahau kumuinua. Kitakapokuja usisahau kumtukuza, maana yeye ndiye atatenda. Haleluya. Naomba kwanza tusimame na miguu yetu tukaweze kuita imani sasa.
Amen.
Na kabla tuite imani, ningetaka kwanza niombe na wale wako manyumbani, ambaye mahali unanisikiliza uyaokoka, rudie ile ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa yangu, futa jina langu kitabu za mauti, uliandike kitabu za uzima.
Futa jina andika tena kwa
Shetani na mambo yako na kazi zako sikuhitaji tena. Ninataka nimtumikie Yesu Kristo, maana ndiye ana ufufuo na ndiye ana uwezo na ndiye ataniongezea imani. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini. Hapo nyumbani, mahali ulipo uko mgonjwa, shikilia mahali ambapo unasikia unasumbuka. Nami kwa imani ninaenda kuomba na Bwana anaenda kukuponya. Jehova Mungu ishie na kutawala.
Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani. Neno hili wewe ndio umelileta na wewe ndio utalitimiza. Naomba kwa jina la Yesu lifuatilie ulitimize. Ninaomba kwa msikilizaji wangu, amekaa muda mrefu akiwa analia na hali ya magonjwa, nami ninaamurisha kwa imani ambayo ulinipea Jehova, kaweze kuleta uponyaji katika maisha yake. Hatalia tena Jehova, hataonewa na ibilisi. Aliyefungwa ninamfungua, aliyekamatwa ninamuondoa kwa kifungo katika jina la Yesu.
Yes. Oh, shalala.
Ninaachilia uwezo wako, ninaachilia roho ya Mungu ikaingie ndani yake, kama ulivyomtumia Musa mbele ya Farao akaweze kufanya miujiza.
Hey. Hey. Hey.
Nami Bwana ninaomba juu ya watu hawa wote wakumbuke dakika hii, watetee Bwana na uwaponye, wakupe utukufu na sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Shalom, shalom.